Tuhakikishe ya kwamba Wakenya wanaweza kutembea nchi yao. Sababu hiyo basi, mimi nimekuja kuwaeleza watu wa Mombasa, katika budget yetu ya mwaka huu tumewapatia 4.7 bilioni ya barabara za Mombasa, barabara zote ambazo tumejenga na zile ambazo hazijakamilika. Nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyali, hii barabara ya kutoka hapa kwenu, hapa kwa bridge ya Nyali iende mpaka kule Kilifi, hiyo barabara karibu kilomita 40, hiyo barabara tutawatengenezea. Munaona vile makontrakta wako hapa. Sasa hii barabara ya kutoka hapa mpaka Mtwapa, yule mwanakandarasi tumeambia aharakishe, kwa sababu hapa Bombolulu iko na matatizo. Tunataka hiyo section ikamilike, maji ambayo imenakwama hapo ikinyesha tuondoe, tuifanye iwe dual carriageway mpaka ifike kwa Gashengo kule chini, na baadaye tuisukume mpaka ifike Kilifi. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Pia ile barabara ya kutoka hapa Bamburi iende mpaka Mwakirunge, mpaka ifuke ng'ambo ile Kaloleni. Pia contractor tumemrudisha kilomita 30 atajenga, tukamilishe usafiri ipatikane Mombasa County. Vile vile mnajua barabara ya kutoka hapa Mombasa mainland mpaka Jomvu, hiyo tumeikamilisha, lakini kuna daraja ilikwama pale karibu miaka 8. Leo mimi nimefika na nimemwambia contractor tumemlipa pesa, tumelipa pesa ya compensation, na hiyo daraja iliyokwama miaka 8 nimewaambia wakamilishe wiki 3. Mimi nataka hiyo daraja iwe inapitika, tuwache msongamano ya magari pale, na tutengeneze ile section ya kwenda Mikindani, na vile vile tutengeneze ile section ya kwenda Jomvu Kuu, ndio tuunganishe na ile barabara ya kwenda Jitoni na kupanda mpaka pale ifike Kilifi County. Tumekubaliana jameni? So mimi nimekuja kuwaeleza barabara zenu, ndugu zangu watu wa Mombasa. Sasa tumepata pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba barabara zenu zitatengenezwa. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Mombasa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba maneno ya poti ya Mombasa, wale waliopeleka port operation kule Nairobi, niliwaambia nitarudisha port operation irudi Mombasa County. Saa hii port operation inaendelea hapa Mombasa. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, ni watu wa kujituma, sasa ile port imekuwa bora zaidi. From 2022 efficiency ya port imeongezeka. From 2022 capacity ya port imeongezeka. From 2022 ile mizigo ambayo inapitia pale port imeongezeka by about 40% kutoka 1.4 million TEUs mpaka 2 million TEUs. Mimi nataka niseme watu wa Mombasa, pongezi. You have made our port more efficient. You have increased the capacity of our port. You have increased the efficiency and the TEUs na mizigo ile inapitia kwa port ya Mombasa. Na sababu hiyo ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba sasa tumetafuta pesa zaidi ya kupanua poti ya Mombasa. Nitakuja hapa kabla ya Disemba, tukuje tuanzishe rasmi port expansion ya Mombasa. Serikali ya Kenya imetoa shilingi bilioni 40 ya kupanua port yetu ya Mombasa, ndio ajira zaidi ipatikane na mizigo zaidi iweze kutumia port yetu as we make the port of Mombasa our logistics hub for Kenya, for the region and for the continent. Tumekubaliana jameni? Mombasa hoye! Mombasa hoye! Pwani hoye! Na sababu hiyo vile vile Mimi mliniona jana nikiwa pale Vipingo. Tumekubaliana ya kwamba njia ya kupanga ajira kwa vijana wa Kenya, njia ya kuongeza dhamana kwa mazao yetu, mambo ya value addition, maneno ya agro processing, ili chai tunayouza, kahawa tunayouza, avocado tunayouza, dairy products tunayouza, tuuze ikiwa imeongezwa dhamana ama imefanyiwa value addition, imeongezewa agro processing, ndio tuweze kupanga ajira zaidi ya vijana wa Kenya na vile vile wakulima wetu wapate mazao zaidi. Jana tumeanzisha rasmi ujenzi wa Vipingo Special Economic Zone. Nyinyi mnajua wana Mombasa, tumekuwa tukiongea kwa miaka 30 vile ya kutengeneza Special Economic Zone hapa Dongo Kundu. Mimi basi nawatangazia rasmi kabla ya Disemba, sasa tuko na pesa, tumekubaliana na ndugu zetu wa Afri-Exim Bank, tumekubaliana na ndugu zetu wa Arise. Kabla ya Disemba tunakuja kuanzisha rasmi Dongo Kundu Special Economic Zone, ndio tupange ajira zaidi ya watu vijana wa Mombasa, na tupange mambo ya Special Economic Zone, agro processing iendelee pale na value addition iendelee pale. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Jambo la tano, mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa. Vile vile Mombasa hii munaona vile tulikubaliana na nyinyi. Nilisimama hapa Tononoka, nikasimama hapa Bombolulu, nikawaambia mkinipatia nafasi ya uongozi wa taifa letu la Kenya, tutapanga mambo ya affordable housing, tutaweka mambo ya markets. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wengine walikuwa walifikiria kwamba ni story, wengine walituambia ni uongo, lakini mimi nataka niwaeleze haya manyumba mnayaona, hamuyaoni? Yamefanyika, hayajafanyika? Na tuko na manyumba kama haya 170,000 Kenya mzima tunajenga haya manyumba kwa sababu tunataka kuwatoa Wakenya kwenye vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna chochote. Tunataka tuwahamishe waje katika makao ya kisasa ya kifahari, kwa sababu katiba ya Kenya inatueleza ya kwamba Wakenya, it is the responsibility of government under section 43 of the Constitution to make sure that the citizens of Kenya, the citizens of this nation, have decent housing, decent living, living in hygienic conditions. Na hiyo ndio kazi tuliyopatiwa kama serikali kupitia kwa katiba, and I made a commitment that we are going to do affordable housing. I am very proud ya kwamba leo hapa Nyali, mahali hapa ambapo ilikuwa ni dumping site, mahali ya kutupa takataka, sasa tunabadilisha. Sasa hapa itakuwa mahali pa makao mazuri. Hapa tunajenga nyumba 2115. Wananchi watatoka kule kwenye vitongoji duni watahamia hapa. Ndugu zangu watu wa Mombasa, muko tayari jameni? Muko tayari? Hamuko tayari bwana? Mimi nawaeleza, mbali na nyumba hapa 2115, pia tunawajengea hospitali hapa. Pia hapa tunajenga shule ya chekechea, tunajenga shule ya primary, tunajenga shule ya JSS, tunajenga shule ya sekondari, tunajenga soko hapa, tunajenga social hall hapa. Pia hapa kutakuwa na uwanja wa vijana kucheza mpira. Dunia hii itabadilika bwana, mtashangaa. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Sasa sikizeni. Sikizeni wana Mombasa. Sawa sawa. Sio hapa Nyali peke yake. Pale Tononoka tayari tumepatiana kandarasi ya Tononoka, nyumba 2000 kama hizi tunajenga Tononoka.
Pale KPRL kule chini Changamwe, vile vile tumeweka mpango ingine kama huu, nyumba zingine 2,000 pale kwa shamba ya KPRL. Hii Mombasa tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 24 ya kujenga nyumba 8,000, masoko pamoja na hostels, kwa sababu we want to make sure no part of Kenya is left behind. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Na hii kazi yote tumesema vijana wa Kenya ndio watafanya kazi hapa. Wale plumbers, engineers, quantity surveyors, electricians, wale masons, wale carpenters, steel fixers, watu wa mkono, mama mboga na wale wengine wote watapangia ajira hapa, kwa sababu we want to grow our nation from bottom up. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, na nataka mnisikize kwa makini. My friends, the people of Kenya, maendeleo ya Kenya ilichelewa miaka nyingi. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumefanya miaka 20 iliyopita, lakini kwa sababu ya uzembe ya uongozi na watu matapeli na wakora. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing? Ni mjinga si mjinga? Ni mshenzi si mshenzi? Ni mpumbavu si mpumbavu? Ni mjinga zaidi. Yaani nawauliza watu wa Mombasa, niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa kwa sababu kuna mshenzi anasema atasimamisha affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema tuende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi, hata akili hawana. Sasa nawauliza nyinyi, mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui vile affordable housing inaendelea, hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu, hata na akili hana.
Anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu pumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana? Mombasa hoye! Pwani hoye! Pwani mnasema tuendelee, na ndio mmeona, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio sababu mnaona tumeshikamana. Raila Odinga na mimi tumesema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuwache ukabila, tuwache kujigawanya kwa mirengo na madini, tuunganishe taifa letu, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuunganishe taifa letu, because together, united, we are better, we are stronger and we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, mimi naamini, I have faith, I believe in this country and I believe Kenya is going to change in our lifetime. We are going to have a nation that we can all be proud of. Tutavunja umaskini, tutaondoa mambo ya kukosa ajira, kwa sababu when we have a plan, when we are united, when we are together, we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze, tutakwamua nchi yetu, tutaondoa nchi yetu kutoka third world mpaka first world, vile wengine walifanya Korea, vile wengine walifanya kule Singapore, vile wengine walifanya kule China. We are going to change this nation. Wangapi wanaamini pamoja na mimi tutabadilisha taifa letu la Kenya, watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Pwani hoye! Tuendelee tusiendelee bwana? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, wenye kuamua hatma ya taifa letu la Kenya ni wale ama ni nyinyi? Wenye kuamua hatma ya viongozi wote ni wale ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watu wa one term, sijui Kasongo, sijui must go, wataamua wao ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mmesemaje? Na Nyali mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho, waziri wa madini, atusalimie. Alafu kabla, si mnajua huyu muungwana? Si mnajua huyu muungwana? Lakini sikizeni bwana, siku hizi watu wa Mombasa hoye, siku hizi niko na deputy president ambaye amesoma kuniliko, profesa mwenyewe anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtu ambaye anasema ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais?
Nyali, Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Two term si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Asanteni sana. Mheshimiwa Joho, sema jambo kwa sababu ya masaa.
Nyali oye! Nyali mambo! Muko ngangari! Muko ngangari kinoma! Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tusalimiane rais na mkono, alama ya two term, two term, two term, two term, two term. Very good. Your Excellency, mimi hapa niko nyumbani. Hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Na Mheshimiwa Rais, umesema kitu kimoja cha muhimu. Hapa hichi kiwanja ambaye tumekanyaga hapa, Hichi kilikuwa kiwanja cha takataka. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hapa nilisumbuana na Nelson Marwa hapa? Mnakumbuka hapa nikisema hii kiwanda ni ya umma na itabaki kwa umma, na leo imebaki kwa umma, haikubaki. Nyumba za jengo hazijengwi, ni zetu si zetu. Tumekubaliana, sivyo? Nataka niwaambie wana Mombasa kwa jumla, tumeamua mvua iwe jua, iwe kimbunga, iwe usiku, iwe mchana, sisi tutasimama na William Samoei. Tukubaliane, sio? So nataka niwaulize wana Mombasa, ikifika 2027 tutasimama na William Samoei. Your Excellency, let me tell you, wewe umejulikana kuanzisha mambo many first. Jambo lako la kwanza, let me tell you, we don't take it for granted that leo umekuja kuanzisha safari ya gari la moshi kwa mara ya kwanza katika jimbo la Mombasa kwa shilingi 50. We do not take that for granted. Mheshimiwa, umekuja kwa mara ya kwanza kuweka housing unit hapa katika Nyali. Haijawahi kutokea nyumba za serikali katika Nyali constituency. Hii ni mara ya kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa serikali ya nani? Serikali ya nani? So mimi sitaki kusema sana, namwambia rais, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, 2027 sisi watu wa Mombasa tutakupigia kura kwa fujo, kwa fujo, uingie 2 terms. Ufanye nini? Hapo mbele sasa, hapo. Hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, Wananyali, tuanze kuamkuana na vidole namna hii. Hakuna stori nyingi, vidole tu vinazungumza namna hii. Sasa asante. Sasa mimi nataka kuongea mambo mawili, Your Excellency. Saido pia tuko naye hapa. Your Excellency, mimi nataka tuongee mambo mawili. Kuna jamaa mmoja, na wewe umetumia lugha nyingi, lakini mimi nitaomba huyo jamaa tafadhali, kwanza si size yako, si size ya DP, hata si size yangu. Sijui kama ni size ya Mishi, lakini ikizidi sana tutawashukishia aanze kujibizana na president ambao kwamba ni yetu. Mimi sasa nataka kuambia haya majumba yote yakijengwa hapa, kuna sipitali ambayo kwamba itakuwa level 4, sipitali ambayo itakuwa na vitanda 160. Hapa kutakuwa na sipitali yenye ICU. Pale tayari kuna soko inajengwa, soko ambayo kwamba ikimalizika ile, wachuuzi watakuwa ni watu wetu hapa hapa. Hapa kuna skuli ya ECD primary na sekondari ambayo inajengwa hapa hapa. Your Excellency, pengine watu hawaelewi. Hawa watu wanaona hawa wamevaa mareflector na makofia. Kama si program hii, hawa watu wangelikuwa leo usiku tunatafutana pahali watatafuta unga wa kuweza kula. Wangapi ambao wanaajiriwa na program hii? Hebu wanyoshe mikono kidogo. Sasa Your Excellency, more than 1,000 people wamepata employment hapa kwa sababu ya program hii. Your Excellency, mimi nikimalizia Your Excellency, Ulinituma niende katika nchi ya Ghana niangalie mambo ya kuhusiana na mambo ya takataka. Your Excellency, najua unaniharakisha nimalize, lakini hii programu yetu ya West, panapo majaliwa, karibuni tunamaliza. Hawa vijana wote walioko hapa, kila mtaa wataingia kuchukua takataka, kuzipeleka sehemu inahitajika na waanze kupata mapato. Siku gavana analipwa pesa na wao wanalipwa pesa yao. Hii program tuweze kuendelea, tuhakikishe tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ni fire ama si fire? Ni noma ama si noma? Hii story ni to be continued. Asanteni sana.
Wewe unataka Saido aseme kitu? Saido aseme kitu? Dakika moja Saido, haraka haraka.
Mombasa hoye! Nyali hoye! Kama mbunge hayuko sisi tu, maendeleo tunayoona ama tuyaoni? Affordable house tunaiona ama tuioni? Barabara tunaona ama tuioni? Ruto two term, Ruto, Ruto, Ruto. Mungu ambariki rais wetu William Samoei Ruto na ibariki taifa letu la Kenya. Asanteni.
Wacha tumsikize Mheshimiwa Benzimba wa Kisauni.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Nipatieni tutam ya Mheshimiwa Rais, tutam, tutam. Mheshimiwa Rais, sisi tunafurahia ziara ya maendeleo ambayo umeifanya hapa Pwani, na tuna imani kubwa ule upendo umetupa sisi kama wapwani, hatutakugeukia, hatutakuruka, tutasimama wewe na wewe, tutakuzawadia mwaka 2027. Mheshimiwa Rais, tuna imani na wewe kwamba Mungu akipenda yale matatizo sugu ya hapa Pwani ya ardhi na ajira utatatua. Kitu kubwa tunaomba Mheshimiwa Rais ufungulie white card kule bandarini ili hawa vijana wapate ajira waweze kujisaidia wenyewe. Mombasa oye! Mombasa oye! Na hizi nyumba pia zinakuja Kisauni huko.
Haya, asante sana. Wapi makofi ya Mama Zamzam, Mama Zamzam?
Asante sana Nyali oye! Ruto oye! Wapate kusaidia famili zao. Mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana, umetupatia MD wa Port William Ruto, anatusaidia sana, ametushika sana na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi namsupport. Nyali wapi tutam ya William Ruto? Tutam. Kisha Nyali nawaomba msisahau Saido, mbunge wa hapa amekimbia, lakini tuko na Saido. Wapi ya Saido? Nione ya Saido, Saido. Asanteni sana, asante.
Wapi makofi ya mama we? Mishi Mboko. Mishi Mboko.
Nyali oye! Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? Mimi nataka niseme leo MV Dr. William Samoei Ruto imeng'oa nanga katika mji wa Nyali na haitasimama mpaka 2027. Na tukimaliza 2027, 2032 Ali Hassan Joho anajipanga na Kindiki Kithure. Wapi nduru ya two terms wewe? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nataka niseme William, nakupenda kwa jambo moja. You are very unique. Kwa miaka nenda miaka rudi hatukupata rais aliyethamini footballer. Juzi na jana mafutbola walala, wakiamka ni mamilionea. Kweli si kweli? Mafutbola alikuwa mamilionea wakuwa. Nataka niwaambie muapply boma yangu, Hizi nyumba vijana wapate, hizi nyumba kina mama wapate. Uapply boma yangu ni *832# tuweze kukaa katika nyumba za kisasa. Pang'ang'a tumeacha, Majungu tumeacha, Masokoro Kwinyo tumeacha, tuko na Daktari William Samoei Ruto.
Kuja Salim, sema dakika moja. Huyu ni Salim Mvurya, waziri wetu wa michezo. Sema kitu dakika moja.
Nyali hoye! Mombasa hoye! Na Pwani hoye! Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu tuone tutam ya William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais na naibu wako na wananchi wa Mombasa na Pwani, sisi watu wa Pwani safari hii ndio tunaona maendeleo, ndio tunaona uongozi ambao unajali maisha ya wananchi wa Pwani. Ni kweli si kweli? Ruto aendelee asiendelee? Na sisi tumeamua kama viongozi wa Pwani tuhakikishe 2027 hakuna hata kura moja itatoka, zote ni za William Samoei Ruto. Hebu nione tutam ya rais, nione tutam ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Basi munikubali tufunge. Kofi. Tuko na mbunge anaitwa Fulangenge, mbunge wetu wa Jomvu Badi. Tuko na Mama G, Mama Gertrude Mbeyu, mbunge wetu women rep wa Kilifi. Tuko na senator wa Tana River, Mheshimiwa Mungatana, na tuko pia na PS Hinga na wakubwa wengine kwa serikali. Wacha tufungiwe. Tuko na Mheshimiwa Omar Mwinyi, mbunge wa Changamwe. Tuko na Aisha Jumwa, shangazi wa taifa. Shangazi, sema jambo shangazi. Shangazi, nitakuita, nitakuita, don't worry. Okay, sawa, sawa.
Mimi sitakuwa na mengi, maendeleo yanayofanya rais wetu yanaonekana.
Umetajwa?
Mheshimiwa Rais, Biblia inasema ziache magugu na ngano zikuwe pamoja, na wakati ukifika zile ngano tutazichukua tuziweke kwenye kiti na yale Kubaliana na hilo neno 2027 William Ruto tu.
Okay, umetajwa? Okay. We relax.
Tumeamua sasa, manake Kenya ama pwani iko kamili, vigogo wote wako nyuma ya William Samoei Ruto, tukiongozwa na Joho, Mvurya, Kingi, magavana na wabunge wote. Tutam William Ruto, tutam.
Asante, asante. Mheshimiwa John Bwire, dakika moja.
Vijana hoe! Nyali hoe! Hebu nione salamu ya William Samoei Ruto.
Wewe
Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, mimi ni mbunge wa Taveta, na mimi nimekuja tu kuambia jambo moja. Yale maendeleo mnaona hapa Nyali, hata kule Taita Taveta sisi tunapatiwa. Na sisi vijana wa Taita Taveta tumesema tutashikana na William Samoei Ruto. Haya, harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mungatana, one second. Waziri Alice atufungie. Tuko na mama wetu
Haya, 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 haya.
na Stanley Muthama, Lamu West ako area.
Kwa niaba ya maseneta wote kutoka kule juu Taita Taveta, hapa Kwale, Mheshimiwa Faki wa hapa na sisi sote, sisi tunasema mambo ambayo yanafanyika hapa Mombasa tunayaona kule kwetu. Kwa hivyo huyu Ruto tumshikilie jameni. Mimi nataka kuwauliza, Mombasa ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Hebu tuone ile ya Ruto, ya Ruto. Ruto two term. Ruto two term.
Asante sana.
Haya, haya, haya. Nyali hoye! Nyali hoye! Ruto hoye! Hebu nione tutam, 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 tutam. Tutam huko. Bas, dakika moja. Your Excellency, mimi nataka kuambia Mombasa wajinga waliisha. Mombasa wajinga waliisha. Wajinga bado wako Mombasa. Sisi watu wa Mombasa tunaangalia kwa umakini sana, Your Excellency. Tumeona kwa muda wa mwaka mmoja wakati ulipofukuza yule shetani, tumeona mambo mingi sana umeyafanya, Your Excellency. Sasa tunakuambia two term, two term, two term. Bas, kwa hayo mengi asanteni, na watu wa Nyali nawapenda sana.
Waziri, wapi nduru ya waziri wa ardhi na nyumba Muthoni Wahome?
Mombasa oye! Mombasa oye! Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Naibu wa Rais, watu wa Mombasa, kama waziri ambaye amesimamia hii kazi ya ujenzi ya affordable housing, nataka kujua kama kazi ni noma, si noma. Kazi ni noma, kazi ni noma. Tuendelee na hii kazi. Jambo moja tu nimwambie, kuna wale wamefikiria ati hii kazi tukijenga nyumba ni ya national government. Nataka nihakikishie Wakenya ya kwamba hii kazi tukimaliza nyumba tunapatia Wakenya iwe yao kulipa wakikaa, kulipa wakikaa ikiwa nyumba ni yao. Hakuwezekani nyumba irudi kwa serikali. Asanteni sana.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mimi naleta salamu kutoka Kilifi. Rais alikuwa Kilifi jana, wa Mombasa mwasemaje? Ni tutamu si tutamu? Kama wasema Rais Ruto daktari tutamu, onyesha kwa vidole, mimi nipeleke salamu kule Kilifi na wapenda bure.
Asante. MCA tufungie.
Nyali oye! Nyali oye! Nataka nione two term ya William Samoei Ruto, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, 2027 sisi Mombasa tuko nyuma yako mpaka State House. Shukran.
Mheshimiwa Rais, tunaomba utufungie mkutano saa.
Sisi tumekubaliana jameni, huyu deputy wangu ni noma si noma bwana? Ni fire si fire? Mimi nataka niseme asanteni sana Mombasa, tunawapenda sana, tunawaenzi, tunawadhamini. Mungu awabariki. God bless you and we love you, the great people of Mombasa. Thank you very much. Asante sana.